Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo lina kichwa kinachosema usiogope kupoteza katika maisha. Usiogope kupoteza katika maisha ni somo zuri ambalo linakwenda kuongeza kitu katika maisha yako, na maisha yako yatakuwa na tofauti. Karibu sana Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi. Bila shaka Mungu anakwenda kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiogope kupoteza katika maisha. Tuanze kwa kutafakari kile kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 mstari wa 11 mpaka 12. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kuziliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Hayo ni maneno ya Mtume Paulo. Kwa hiyo katika maisha yake Mtume Paulo alishajifunza kupoteza. Kwa hiyo kwa habari ya kupoteza haikumsumbua kwenye maisha yake, na ndio maana alitimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Katika watu waliofanikiwa kiroho na kimwili, Paulo ni miongoni mwao. Yawezekana ungekuwa mbali sana wewe kimafanikio kama usingekuwa na hofu ya kupoteza kitu katika maisha yako. Kuna watu wana uwezo mdogo sana kuliko wewe, wana uelewa mdogo sana kuliko wewe, pengine hawana hata elimu kama ulionayo wewe, ila wamefanikiwa sana katika maisha yao kiroho na kimwili. Kinachowasaidia watu hao wote waliofanikiwa ni ujasiri wa kutokuogopa kupoteza. Kwa hiyo hofu ni kitu kibaya sana kwenye maisha yako. Watu wengi wana mawazo makubwa sana, lakini wanashindwa kuchukua hatua kwa sababu wanaogopa kupoteza kidogo walichonacho. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake wanashuhudia watu wengine ambao wana uwezo mdogo sana, ambao wamekubali kuchukua hatua na wamefanikiwa katika maisha yao. Ukiangalia katika jamii inayotuzunguka, matajiri wengi wakubwa elimu zao ni za kawaida, na ndio hao hao wanaoajiri wasomi wakubwa kwenye biashara au makampuni yao. Kile kitabu cha Luka 21 mstari wa 3 mpaka 4 kinaelezea habari ya sadaka ya mama mmoja mjane. Habari yake inaweza kukusaidia kujua kwamba wale wanaojidhania kwamba watafanikiwa tu kwa mawazo yao, kama wasipochukua hatua ya kutokuogopa kupoteza walivyonavyo, hawawezi kamwe kufanikiwa. Katika kusanyiko hilo walikuwepo watu mashuhuri na viongozi wakubwa, ila wote hao walitoa vilivyowazidi.
Maana yake hawakuwa tayari kupoteza walivyokuwa navyo kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Ndiyo maana habari za Mungu kwao hazikufunuliwa, isipokuwa kwa mama yule mjane ambaye alikubali kupoteza kile alicho nacho. Kwa hiyo huyu mama mjane alifanikiwa. Sadaka yake ilipata kibali machoni pa Mungu kwa sababu alikubali kupoteza alicho nacho. Wengine wote waliogopa, na kwa sababu waliogopa, wao ndio walipoteza. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ukishaanza kupata ujasiri wa kukubali kupoteza kitu, uwe na uhakika utapata kitu. Ili upate kitu muhimu zaidi katika maisha yako, ni lazima upoteze kitu fulani ambacho wewe unaona cha muhimu au cha thamani kubwa. Gharama ya kupoteza kitu ulichonacho ni kubwa sana, na ndiyo maana wengi wanashindwa. Ila ukitaka utembee katika kusudi lako, kuna vitu lazima uvipoteze. Kuna mtu alipoteza nafasi ya ajira ili apate kujiajiri. Haikuwa jambo rahisi, kwani upinzani ulikuwa ni mkubwa sana ndani na nje ya familia yake. Unapopoteza huwezi kupata matokeo ya papo kwa papo, maana wengi pia huwa wanakata tamaa na kujikuta wamekosa vyote. Huyu ndugu ilimchukua karibu miaka 4 ndio akaanza kuona matokeo ya maamuzi aliyofanya, na sasa ana miaka 15 tangu afanye hayo maamuzi ya kuamua kujiajiri, ya kuamua kupoteza ajira yake. Ni miongoni mwa watu waliofanikiwa sana kiuchumi na kiroho. Inawezekana una maono ya kufanya biashara kubwa, lakini tokeo ulipoanza kuwaza juu ya hiyo biashara miaka sasa, na hali iko hivyo hivyo, hakuna hatua uliyoichukua. Angalia ni nini kinakukwamisha, nini ulichonacho ambacho kinakupa matumaini mbadala wa hiyo biashara kubwa uliyoiona. Kubali kupoteza kwanza. Yawezekana umeajiriwa na una ndoto ya kujiajiri. Kubali kupoteza hiyo ajira, nenda kajiajiri. Hiyo ajira ndiyo kikwazo kwako. Ukiendelea kukilinda sana ulichonacho kwa kuogopa kupoteza, huwezi kamwe kupata kile unachotakiwa kupata kwenye maisha yako. Wengi wanazuiwa kuwa na maisha ya ndoto zao kwa sababu ya maisha walionayo sasa. Matokeo yake wanakuja kujikuta kila kitu walichokuwa nacho kimepotea. Kwa hiyo kubali kupoteza katika maisha yako ili upate kitu kikubwa kwenye maisha yako. Kimsingi unahitaji ujasiri mkubwa sana wa kufanya maamuzi ya kuwa vile unavyotaka. Elimu yako, cheo chako, uhakika wako wa kuingiza mkono kinywani na kadhalika vinaweza kukufanya ukawa na hofu ya kuchukua maamuzi. Mimi nakwambia wazi, kama hautachukua hatua za kufanya maamuzi ya kuziendea ndoto zako kwa kukubali gharama ya kupoteza ulicho nacho, hautakuwa na maana yoyote katika uso wa dunia hii. Kwa hiyo changamka, ziendee ndoto, timiza hizo ndoto kwa kukubali kupoteza ulicho nacho. Kumbuka, unapopoteza ulicho nacho, ndoto zikatimia, Mungu anatukuzwa, Mungu anapewa heshima. Na Mungu akitukuzwa, Mungu akiheshimiwa kwa sababu yako wewe, uwe na uhakika moyo wa Mungu utakufurahia. Utaanza kumwona Mungu akikusaidia katika viwango vya juu sana. Kubali kubeba gharama, kesho yako itakuwa njema sana. Mungu akubariki sana, akutunze, ukauone uweza wake katika maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.